Kwema.
Kwema, naitwa Kevi.
Unaitwa nani? Kevi, mbona umepoa sana?
Amna, sijapoa.
Mkazi hapa Tunduma?
Ndio. Ni mkazi wa hapa.
Sawa, umewaona leo wana Simba wenzako wakiwa sambamba kabisa na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally. Nini ambacho umekifurahia sana?
Nimefurahi sana kwanza kuwaona nyie Mpenja TV na waangaliaga tu kwenye media yenu kama hivi. Leo nimekutana na nyie, kwa hiyo nimefarijika sana kukutana na nyie.
Asante sana.
Asante. Ila kuna kitu nakuomba, kitu kimoja. Kuna mtu nataka unifikishie salamu kwake kwamba ninamkubali sana, Gharibu Mzinga, Kilwa Finest. Yaani mimi ni shabiki yake namba 1 huku Tunduma, hajue kabisa.
Unakubali kitu gani kutoka kwa Gharibu Mzinga?
Yaani napenda sana jinsi kama anatangaza mpira vile, jinsi anavyotoa historia ya mchezaji, kusema mchezaji huyu alipitia timu fulani, alipitia timu fulani, amepita huku. Ndio maana napenda sana kitu kama hicho kutoka kwake.
Kama mchezaji gani ambaye labda kutoka Simba alitoa historia yake ukajikuta yani unazidi kuvutiwa na utangazaji wake?
Kitu cha kwa Simba, mchezaji kama Fabrice Ngoma, nilikuwa sijui historia yake, lakini yeye alivyomdadavua kwa hadi leo mimi naelewa nani Fabrice Ngoma, historia yake. Mtu kama Aziz Ki alivyokuwa anakuja tulikuwa tumjui, mara ya kwanza anakuja na ASEC Mimosas tulikuwa tumjui, kupitia yeye tukamjua. Mtu kama Victorien Adebayor tulikuwa tumfahamu, kupitia yeye tukamfahamu. Kwa hiyo napenda hivyo jinsi anavyotangaza, jinsi anavyochambua soka, huwa nafurahi sana.
Sawa, tuambie sasa kuhusiana na wanasimba wenzako, umewaona wakiwa sambamba na Ahmed Ally, meneja wenu wa habari na mawasiliano.
Ndio, nimewaona, nimefurahi sana. Kuna watu nimekutana nao wakina Mzalamo, wakina K Mziwanda, Ahmed Ally mwenyewe, Pasi Milioni, nimefurahi sana, nimefarijika sana. Ila sema ndio hivyo, sijapata nafasi ya kwenda Zambia, ila nawatakia safari njema wanakoenda huko, tukapate ushindi mzuri, tufurahi. Ndio.
Sawa, uliona Power Dynamos ambavyo mlicheza nao katika Simba Day?
Yes, niliwaona. Ndio.
Mliwafunga ngapi?
Tuliwafunga 2.
2-0.
Ndio.
Huku itakuwaje Levy Mwanawasa?
Huku Levy Mwanawasa bwana, inatakiwa wapigwe hata 3. Yaani kazi tuimalizie huku Zambia. Tukimalizia kazi Zambia huku ni kuja tu kuangalia tu burudani za kina Onana, Mwamba wa Lusaka, Triple C. Kama hivyo yani.
Na unahisi ni rahisi kiasi hicho kwa kuangalia kikosi chako?
Kikosi chetu kiko vizuri. Kiko vizuri sana. Na imani tutashinda. Ndio.
Nani ambao unawaaminia sana mpaka unasema kwamba mtashinda, na ukiwaona kwenye kikosi unajua Power Dynamos mapema sana wanakufa?
Kwa kikosi chetu naona kabisa yani wale wenyewe wa kule kule wenyewe MP na Mwamba wa Lusaka wote waanze.
Kama Moses Phiri na Chama.
Ndio, wote waanze. Wale wakianza, kwa sababu wale kile kiwanja cha kwanza wanakifahamu vizuri, mazingira kule wanafahamu vizuri, kwa hiyo wakianza kule itatusaidia. Ndio.
Sawa, kila la heri na asante kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Kwema.
Kwema tu.
Mbona umekaa kimya kama uelewi kinachoendelea hivi?
Mimi nilikuwa namsikiliza huyu bwana mdogo. Mimi naitwa David Barnaba Mwaibofu. Niko Tunduma hapa.
Angalia kamera yetu ni hii hapa.
Niko Tunduma hapa, mimi ndio mshabiki kindakindaki wa Tunduma hapa. Mzee mzima, mshabiki kindakindaki, napenda sana timu ya Simba.
Sawa, umewaona wana Simba wenzako wametoka Dar es Salaam wamefika hapa Tunduma na hii safari moja kwa moja kuelekea Ndola, Zambia.
Nimewaona kabisa, yani nimefurahi sana tena wamechangamsha mji kabisa. Hapa tumetulia hapa, biashara zinaenda, watu wamefurahi, kwa kweli tumefurahi sana yani. Napenda sana ni jinsi walivyokuja hapa kina Ahmed Ally. Wote nimeshawafahamu kwa yani ana uso kwa uso. Maana nilikuwa naangalia tu kwenye runinga, sasa hivi nina tayari nimeshawatambua na nimeshawafahamu. Tumeonana vizuri kabisa.
Sawa, kwenye mchezo wenyewe husika sasa, unaamini unakwenda kuwaje huo mchezo?
Yaani mchezo, yani wa Zambia hao jirani zetu wakubali tu watapigwa goli 3 au 4. Lazima wapigwe goli 3 au 4. Maana hii ni klabu, yani hii Simba ni timu moja kubwa sana Afrika.
Wakina nani hao wachezaji wenu Simba ambao wanakupa ujasiri kiasi hicho? Unasema kwamba wakiingia hawa basi mimi napata ujasiri wa hali ya juu kuhakikisha wanakwenda kumfunga Power Dynamos.
Alo, yani kuna mchezaji mmoja anaitwa Kibu Dennis. Yani ana nguvu za kutisha miguuni yani. Yani Kibu Dennis ananipa moyo sana kwenda kwamba tutashinda kule kwa sababu Kibu Dennis anatumia plani sana yani. Kuna akina Shabalala.
Kuna kina Shomari Kapombe. Kwa hiyo wote hao yani najua kabisa nguvu itakuwa ikuwepo, itakuwa kubwa. Lazima tutashinda goli 3 au 4 tukienda Zambia.
Kila la heri.
Sawa, asante.
Kaka mzima.
Poa, ni aje?
Geuka kwa huku mwaya, kamera yetu sisi ipo huku. Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Nimekuona na mic yako muda mrefu ulikuwa unanogesha.
Of course, ni kazi yangu. Yeah.
Wewe MC eh?
MMC lakini pia shabiki ndakindaki wa Simba.
Pale Simba wewe unawakubali sana wachezaji gani?
Mimi namkubali Phiri.
Kwa nini Phiri?
Kwa sababu msimu ulioisha cha kwanza inifurahisha, mechi 9 goli 10. Ni striker hatari. Yeah.
Huyo ana balaa.
Ana baraha.
Sasa mnakwenda kwao huko kucheza na Power Dynamos.
Yaani pale kama anawa tu maji ya kunawa. Yaani kama anawa atatupia.
Ana vipi?
Yaani kama ana uwanja ule anaujua, Mchama anaujua uwanja ule, Phiri anaujua, kwa hiyo itakuwa rahisi kama ananawa tu. Umeona?
Kwa nini unasema kwamba itakuwa ni rahisi?
Itakuwa ni rahisi kwa sababu kwanza wale washapata uoga. Washapata uoga, wanacheza na klabu ambayo namba 7 Afrika. Ni klabu bora sana, afu klabu kubwa sana. Kwa hiyo waishapata uoga. Na wanajua tu ile ndako fintu filandika na kumfuka kako Dynamo wanajua.
Umemaanisha nini hapo?
Yaani tunaongea vitu vinavyosikika na vinaongereka, vinatendeka kazi. Twelanda kwa fintu vile umfika na kumfikako.
Lugha gani?
Hiyo ni lugha yao tunawafuata hawa watu. Wa Zambia, hii lugha ya Kizambia inaitwa Bemba. Yeah.
Bemba.
Bemba.
Ndio wanaongea hivi.
Ndio wanaongea hivyo.
Lakini kwa nini unajiamini sana?
Najiamini kwa sababu nikianza kuangalia first 11 na first 11 yao different. Yaani mbingu na ardhi.
Nitajie first 11 yako.
Mimi kama ni kocha, first 11 yangu kwanza naweza nikaanza na Ali. Naweza nikaanza na Ali Salum, nikaanza na Kapombe, Mohamed Hussein, nikaja Baka Inonga, Eriko Kuta Umeme, nikaja na yes, naweza nikaanza na Mzamiru, haraka haraka namtafuta Kibu Dennis, nitaanza na Phiri, nitaanza na Chama.
Chemalon Fondo huyo.
Yes, of course.
Umemaliza shughuli.
Nimemaliza shughuli
Kwa kuamini kwa kuona kikosi hicho Power Dynamos mapema sana wanakufa.
mapema mno, yani dakika ya 45 tuna goli zetu 2. Alafu mwishoni dakika 45 kipindi cha pili tunacheza pasi nyingi sana, biliani na pikwa na pikwa, tunaongeza goli moja, tutaki goli nyingi 3. Hivyo tu yani.
Shughuli mnamaliza.
Shughuli tumemaliza.
Kila la heri.
Bana, thank you.
Mashabiki wa Simba Sports Club hapa Tunduma wakiwa wanazungumza mtazamo wao kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Simba anakwenda kumenyana na Power Dynamos, huku Power Dynamos akiwa ndio mwenyeji wa mchezo huo wa Ligi ya Mabingwa Afrika tarehe 16 mwezi huu wa 9 2023 katika dimba la Levy Mwanawasa Ndola, Zambia. Kila mmoja anazungumza ya kwake na sisi tumepita hapa kuweza kuwasalimia wana Simba, ikiwa ni safari hii ni kuelekea kule Ndola. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally anapita anazungumza na mashabiki na wanachama wa Simba, lakini mwisho wa siku inasubiriwa ile tarehe 16. Mimi naitwa Jenny na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo na Mpenja TV tunazungumza michezo. Tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia, Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo, jijini Dar es Salaam. Vijana Real Estate ni kampuni bora kabisa ya kuuza viwanja vilivyopimwa lakini kwa gharama nafuu kabisa. Wanapatikana Tegeta, Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za Kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.